Msanii wa Bongo Flava Nandy ametangaza mabadiliko makubwa mwaka huu 2025 na amedai kuwa mwaka huu ndio mwaka wake wa kujijenga kama brand kubwa na sio tu msanii mkubwa. Swali langu kwenu nyie, mnaweza ukadondosha komenti yako hapo. Mtu akisema anataka kujijenga kwenye issue ya brand, wewe unaelewaje? Anataka kujijenga kama brand kubwa. Neno brand wewe unalielewaje? Nidondoshie komenti yako hapo, itakuwa ni vizuri kabisa ili tuweze kuelewana wote kwa pamoja. Tofauti mkubwa kati ya msanii mkubwa na brand kubwa. Utofauti unaanzia kwenye uwekezaji. Tukizungumzia uwekezaji, tunaona hata video za Nandy, ukiangalia video za miaka ile ya nyuma Nandy anajitafuta na video za sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Tunaona kuna uwekezaji mkubwa ambao Nandy amefanya kwenye video zake. Kama unabisha, dondosha komenti yako hapo. Kweli kuna utofauti au mimi labda kuna jicho lingine naliona, wewe umeliona tofauti? Hebu niambie hapo. Kuna utofauti wowote au Nandy au kumsifia? Niambie hapo. Ila tunaona kweli kuna mabadiliko makubwa Nandy wa miaka ile na Nandy ya sasa hivi ni kuna utofauti. Hata issue ya mavazi pia tunaona mavazi ni ya gharama anayotumia. Hata location anazozifanya ni location za kwenda mjini, location za gharama. Hata ukiangalia video za ngoma zake pia ni ngoma ambazo zina uquality wa hali ya juu. Kwa hiyo Nandy ameamua kujibrand kwa namna ya tofauti. Na mabadiliko hayo yanatafsiri kwamba Nandy anafikiria sana mziki wake na anataka kuleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia yake hiyo ya mziki. Ukiangalia hata wasanii wa nje pia wanafanya mziki kama biashara. Kwa hiyo hata Nandy kufanya mziki kama biashara pia hajakosea, si ndio eh? Au wewe unaonaje hapo? Niambie hapa kwenye sehemu ya comment hapo. Na ukiangalia hata wasanii wengi wa nje pia wanafanya mziki kama biashara. Kwa hiyo Nandy yeye kufanya uwekezaji kwenye kazi yake sio mbaya, kujibrand yeye kama yeye. Na pia saa nyingine brand inaweza ikakutofautisha kati yako wewe na wasanii wengine. Tunaona wasanii ni wengi. Sasa namna gani ya kujitofautisha? Kwa hiyo Nandy anatamani kufanya uwekezaji mkubwa kwenye kazi yake hiyo ya mziki na kujibrand kama yeye. Kwa hiyo tutegemee vyupa au ngoma ambazo zenye gharama ya hali ya juu.
Kama ulivyosema, kwa kipindi hichi cha 2025 nimejaribu kuwa na muonekano wa kitofauti. Labda niseme tu kila tunavyozidi kuishi ndio tunavyozidi kukua na kuwa kupata exposure mbalimbali kwenye dunia na kuona star au labda mwanamuziki mwenye brand kama brand anapaswa kuishi vipi, na tunajifunza kupitia wasanii wakubwa duniani jinsi wanavyoishi, jinsi ya kujipackage na kujibrand. So tuliamua kwa 2025 hiyo ni moja ya kitu ambacho tumejirebrand kwa kuanza kujibrand sisi wenyewe kwa wenyewe, kuanzia kwenye mziki hadi kwenye muonekano wa The African Princess, kitu gani anavaa, wapi na sehemu gani na kina gharama ya kiasi gani. Huo ndio utofauti wa kuwa msanii mkubwa na kuwa brand kubwa. Yes, it's not addiction kwamba niseme ni addiction, hapana, ni maisha tu ya kawaida kama ambavyo nilivyokuwa naishi zamani. Labda nanunua kitu fulani ni lazima ninunue, ndivyo ambavyo sasa hivi tunaenda na huo wakati wa sasa hivi.